Karibu sana, karibu sana, karibu sana mtumishi wa Mungu. Imekuwa vyema sana kuungana pamoja nawe. Natumai wewe ubuheri wa afya. Mungu amekulinda, amekuhifadhi hadi wakati huu. Leo ningependa nizungumze somo ambalo linasema heshimu watumishi wa Mungu. Heshimu watumishi wa Mungu. Nitakuwa naongea kuhusu manufaa ya kuheshimu watu wa Mungu na utabarikiwa sana. Tuko pale ndani ya Mukuru Market. Ukiingia katika ile shirika ya reli ya Donholm pale, hapo kando kuna soko inaitwa Mukuru Market. Ingia pale katika chumba namba 245 utatupata pale. Vile vile pia unaweza kunitumia ujumbe au nipigie simu nambari ikiwa 0725 102 528. 0725 102 528. Unaniita Onyango Eric, tuandamane hadi tamati, maana Mungu anaenda kutufunza mambo mapya ambayo pengine ulikuwa unayachukulia kama ya kawaida. Nilikuwa naongea kuhusu heshima kwa watu wa Mungu. Kwa kweli, kama kuna watu ambao wamedharauliwa kwa hii dunia, kama kuna watu ambao watu wanaona kama wangekuwa wanapitiliwa juu kama carpet, ni watumishi wa Mungu. Unapata katika mitandao ya jamii, katika magazeti, katika maruninga, katika kila mahali wanaangazia tu watumishi wa Mungu kwa njia mbaya. Hawana heshima. Ndio Yesu alisema nabii heshimiwi kwao, lakini kuna wale ambao wanazidi mipaka, hawaheshimu watumishi wa Mungu, na hii inazuia baraka katika maisha ya watu wa Mungu, maana Mungu ametaka wale watu wapewe heshima. Unapata watu wamewadharau, watu wamewadunisha, watu wanaonyesha kejeli, watu wanaonyesha mambo mabaya watumishi wa Mungu. Ningependa tuende moja kwa moja katika maandiko, tukienda pale katika kanisa, kitabu cha Wathesalonika. Nitaongea kwa kimombo, First Thessalonians chapter 5 from verse 12 and 13. Biblia inasema hivi: We beg you, brothers and sisters, to pay proper attention, respect to those who work among you, who guide you and instruct you in the Christian life. Treat them with the greatest respect and love because of the work they do. Be at patient among yourselves. Hii ni mashauri ya mtumishi wa Mungu Paulo katika alikuwa anaandikia kanisa ya Wathesalonike. Anawaambia wale watu ambao wanawafunza neno, muwe mnawapea heshima, wabebe kama watu wa dhamana, wabebe kama watu ambao wanastahili heshima. Anasema maana ni watu ambao wanajitolea kukufunza neno, kukuonyesha njia sahihi, njia ya kiungu. Maana Biblia pia inasema instruct you in the Christian life. Kuna ile maisha ambayo inafaa uishi. Na unapata watumishi wa Mungu wamejitolea kukufunza yale Mungu anataka ujue, lakini unapata watu wengi wanawadharau. Kuna wakati tulikuwa pale na crusade pale Embakasi Village, unapata tunafanya crusade, vijana wameingia pale wanataka pesa macho, na wakaleta shida kabisa, wakaleta vurugu, wakaanza kutupa mamawe. Kitu hicho hicho kikafanyika hapa Mukuru kwa Reuben. Wakaalika mtumishi wa Mungu mzungu fulani, ako juu ya madhabahu samahani, ako pale anahutubu, alafu unapata vijana wakaingia pale tena, tunataka pesa ya nini, wanataka ya uwanja. Wengine tena juzi tu hapa nyuma walikataa huduma iendelee, maana wanataka pesa uwanja, ati tuachie pesa uwanja ndio tufanye. Na nashindwa hao watu wawezi kukataza wale ambao wanauza dawa za hizo mitishamba. Unapata wale watu wanafanya kila mahali, hata hakuna kijana anasongea pale. Wale watu ambao wanafunza watu kuhusu vitu za Illuminati, wanaambia watu mambo ya mashetani, hakuna kijana anasongea pale. Lakini crusade ya dakika kidogo ikufunze, ikusaidie, unakataa. Hauna heshima kwa watumishi wa Mungu na unataka kuona baraka, itatoka wapi? We kijana, hiyo pesa utapewa uende kukunywa, hiyo pesa itakunyonga. Hiyo pesa ya mtumishi wa Mungu ambao watu wametoa ifanye kazi ya Mungu, wewe unapewa ukakunywe nayo, ujue hiyo pesa itakusababishia shida. Ndio maana unapata vijana wengine, kijana anapigwa leo ako na nundu hapa, kesho macho meno haziko, yani kila siku ni vita anapigwa. Ni adhabu anapata kwa ajili ya matendo ambao wanafanya. Mungu anataka tuheshimu watumishi wake. Wakati ambapo unaheshimu watumishi wake, unapata tuzo. Ningependa tuende katika kitabu cha Marko Ukisoma pale 9:41 inasema nini? Inasema, "I assure you that anyone who gives a drink of water because you belong to me will certainly receive his reward." Yaani ule mtu ambaye atanipa tu maji, atakupa maji kwa niaba yangu, nitampea tuzo. Yaani ule mtu ambaye utaheshimu mtumishi wa Mungu, utaona mazuri. Mi nashindwa, vijana wanakufa kila estate, utapata vijana wako pale, vitabu za matanga ni za vijana tu. Vijana wanakufa sana kwa ajili tumekosa kuheshimu watumishi wa Mungu. Wakati ambapo unakuwa karibu na mtumishi wa Mungu kuna baraka. Angalia wakati ambapo ule baba mkwe wa Yakobo alikuwa naye. Biblia inasema alifanikiwa kwa ajili ya Yakobo. Potifa wakati ambapo alikuwa na Yosefu kwa nyumba yake alipata baraka. Wakati ambapo unaleta watu wa Mungu karibu, Mungu anaachilia baraka. Lakini wakati ambao unawatusi, wewe unawatusi wewe mwenyewe. Angalia maisha yako. Angalia maisha yako. Unapata vijana 10 wanaishi kwa nyumba moja kadogo, ni chafu, ina uvundo. Yaani unapata na wale ndio mstari wa mbele kutusi watumishi wa Mungu. Wanaenda pale kwa base, wakati wanakula hizo matawi zao, wanasema mambo ya wachungaji wa Mungu. Wewe unajua unafanya makosa sana. Kenya hatujaheshimu watumishi wa Mungu. Mataifa ambayo imeinuka, imeimarika, wanajua nafasi ya watumishi wa Mungu. Ukienda Urusi, wale viongozi wa madhehebu ya Kiyahudi wanaheshimiwa sana. Ukiangalia Marekani, watumishi wa Mungu wameheshimiwa sana. Angalia hata nchi ya Waarabu, utapata pale wanaheshimu wale viongozi wa kidini. Lakini hapa Nairobi haswa, watu wamedharau watumishi wa Mungu. Watu wanaongelea watumishi wa Mungu vibaya, na unatarajia baraka. Mtu anaweza kuacha posta ya mganga ikae pale katika kikingi ya stima. Anaweza kuacha posta ya mganga ikae katika pale flyover, lakini posta mtumishi wa Mungu jamaa anatoa, maana aheshimu watumishi wa Mungu. Ile tu ya kukuambia kuna crusade mahali inachomolewa hata ikae siku 2, lakini ya mganga inakaa baki inapoteza rangi, maana tuheshimu watumishi wa Mungu. Wakati wa campaign unapata watu wanaweka posters mpaka kwa milango ya kanisa, wanapiga madharau na unga chapati wanabandika. Lakini naishi karibu na msikiti, hakuna hata posta hata moja, maana wamedharau watumishi wa Mungu. Ndio maana shida inatokea katika maishani mwetu. Watu wa Mungu, unapata hata kuna mwingine anapiga mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anaandika waraka kubwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kuna ile kitu inaitwa meme. Hii ni zile video vidogo vidogo vya ucheshi na kuchekesha. Unapata lazima waweke mtumishi wa Mungu Apostle Ng'ang'a. Wewe unajua upako iko juu yake. Unamwanika dunia mzima imcheke, maana wewe unataka kufurahisha watu. Unamdharau, unaweka picha yake kati ya wapagano, unaweka picha video yake kati ya mambo mabaya, mambo machafu, unamweka mtumishi wa Mungu pale ndani, maana huna heshima kwa watumishi wa Mungu. Unatarajia baraka itatoka wapi? Itatoka wapi? Wewe heshimu watumishi wa Mungu. Watu wa Mungu wamefanya sacrifice kubwa sana. Ndio maana Mungu akiwaangalia anawahurumia. Kuna watu wamefanya sacrifice, wamejinyima sana. Angalia wakati wa Amos. Amos, Mungu anamtoa kwa biashara yake, anamwambia enda ukatoa unabii. Ako na shughuli zake, anaacha. Ona mtu kama Elisha alikuwa na wafanyikazi, yani ni mtu ambaye alikuwa sawa, ametoleshe, lakini Mungu anamwambia acha hii kazi, fanya kazi yangu. Alafu wewe unatusi mtu kama huyo. Ndio maana simba ilitokea nikakula wale watoto ambao walikuwa wanacheka kiara yake. Maana Mungu hawezi kunyamaza watu wake ukikuwa kazi yako ni kuwatukana na kumbuka story ya ule mtu ambaye alikuwa ule alitusi Daudi. Huyu mtu bwana wa huyu mama anaitwa naye Abigail, anaitwa Nabal. Nabal alitusi Daudi, alimfanyia wema. Ikakuwa wakati ambapo Daudi ako na hitaji, yeye akamdharau, akamtusi. Mungu mwenyewe ndiye alimchapa kiboko, maana anatusi watumishi wa Mungu. Wakati ambapo unatusi watumishi wa Mungu, ujue vita vyao Sasa zinakuwa Mungu anakabiliana na wewe. Ndio maana ule mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa ule, ukisoma Matendo ya Mitume, ule alikuwa mwalimu wa Paulo. Biblia inasema aliambia watu, achaneni na watu, achaneni na watu, maana mkiguza watu mtakuwa mnapigana na Mungu mwenyewe. Wakati ambapo mnakabiliana na watu, mnakabiliana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo lazima uchukue tahadhari sana, lazima ujihadhari kabisa, maana utajiletea shida ambaye hautaweza kuitatua. Huyu mtu anaitwa Gamaliel. Gamaliel akaambia wakati mitume walishikwa, akasema hao watu msijaribu kuwaumiza, maana kama wametumwa na Mungu utakuwa unapigana na Mungu mwenyewe. Wewe unapigana na watumishi wa Mungu, unahujumu kazi ya Mungu, unasema vibaya watumishi wa Mungu na unatarajia baraka. Gamaliel akasema, nataka tusome hii ndio ujue. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 5 kuanzia 45, 39, anasema, but if it is come from God you cannot possibly defeat them. Tuanzie 38. And so in this case I tell you, do not take any action against these men. Leave them alone. If what they have planned and done is of human origin, it will disappear. But if it is from God, you cannot possibly defeat them. You could find yourself fighting against God. Kwa hivyo kuna vijana umeanza kupigana na Mungu, maana unapigana na watumishi wa Mungu. Wewe una wendo pale, wakati ambapo zimeshika unaanza kutukana watumishi wa Mungu. Watu wamefanya sacrifice. Nimekwambia mtu kama mtumishi wa Mungu Pastor Lai alikuwa anafanya kwa benki, akaacha kazi ya benki, alikuwa na cheo, akaacha kazi ya cheo akafuata kazi ya Mungu. Mtu kama huyo unamtusi. Najua mtumishi wa Mungu kama Pastor Charles, ule wa Nairobi Gospel, aliacha kazi kubwa afanye kazi ya Mungu, kazi ya KRA ambaye kila mtu anatamani kufanya, akaacha akafuata kazi ya Mungu. Unatusi mtu kama huyo, Mungu atakushughulikia. Lazima ujue mipaka, lazima ujitahadhari, chukua tahadhari, ujue maisha Mungu anataka mambo gani kukuhusu. Angalia Daudi, alijua jinsi ya kuheshimu watumishi wa Mungu, akaheshimu. Nabii anamwambia fanya hivi, yeye anasikia, anatubu. Umefanya makosa, tubu. Lakini Ahab anasema eka huyo kwanza ndani. Ametoa unabii wa Mungu, lakini anasema eka huyo Mikaia ndani. Mikaia anasema wewe, kama Mungu amenituma hautarudi hai baada ya vita. Maana na ikafanyika hivyo, maana nguvu, watu wa Mungu wako na nguvu ya Bwana. Acha kupigana na watu wa Mungu. Acha kupigana na watumishi wa Mungu. Acha kudharau watumishi wa Mungu. Acha kucheka watumishi wa Mungu. Kama anafanya makosa, wacha Mungu adili na yeye. Wacha kujifanya pale ati sasa umetoka kunywa vitu, hata umenunuliwa ile pombe yako inakuleta utukani watumishi wa Mungu. Unazuia ati crusade isifanyike kwa uwanja, maana unasema lazima ulipwe pesa ya uwanja. Unakataza crusade ya Mungu na unatarajia baraka itatoka wapi? Ndio maana vijana wanakufa kabla hawajafika ile umri ambaye Mungu anataka wafike, maana wamedharau watumishi wa Mungu. Ati mtumishi wa Mungu Ole Sapit anaongea kidogo, watu wanaanza kumtusi ati juu anaombea. Tumetumwa tuombee kila mtu, tumetumwa tuombee makahaba, tumetumwa tuombee wezi, tumetumwa tuombee. Yesu kwanza alisema alikujia watu wabaya. Kwa hivyo wakati ambapo naombea mtu, usianze kuniambia ati oh, mbona naombea huyu? Unaanza kunikosoa na ujui wito ambaye Mungu ameachilia juu ya maisha yangu. Kwa hivyo lazima tuheshimu watumishi wa Mungu. Mungu anatuambia tuheshimu watumishi wake. Mungu anataka tupate baraka kwa ajili ya kuheshimu watumishi wake. Unajua hata ile utumwa yenye wana wa Israeli walipelekwa pale Babylon kwa miaka 70 ilikuwa kwa ajili hawakuheshimu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ametumwa na unabii. Unashika mtumishi wa Mungu unamtandika viboko. Akatamka laana akasema Mungu atawapeleka katika nchi ya utumwa kwa miaka 70.
Maana unatwanga mtumishi wa Mungu. Wakati ambapo unatenda mabaya, ujue kwamba Mungu anakasirika. Wakati ambapo watumishi wa Mungu mnawadharau, mnapost kwa mitandao ya kijamii mambo ya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kitu ambacho mtu akifanya, ndio kuna wale umbwa mwitu ndani ya kondoo. Lakini sasa unasema kanisa, sijui watumishi wa Mungu wako namna gani, na inakuzuia baraka. Mungu anataka kubarikiwe, lakini utabarikiwa wakati ambapo utaheshimu watumishi wake. Watumishi wa Mungu wamebeba baraka. Watumishi wa Mungu wamebeba mausia ya Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo unatusi ule mtu, ile baraka hautapata. Kuna mtu ambaye alitusi Daudi, Mungu akasirika naye. Mfalme ambaye alichapa watumishi wa Mungu, Ahab, aliishia wapi? Wakati unadharau watumishi wa Mungu, ujue utakabiliana na Mungu mwenyewe. Mbona uishi maisha mabaya kwa ajili ya kitu ambacho ungeiepuka? Mbona upate shida kwa ajili ya vitu ambavyo ungeepuka? Wachana na watumishi wa Mungu. Biblia inasema ni Mungu atawajaji. Kama mtu ni muongo, wachana na yeye. Kama mtu anatoa unabii yenye ukubaliani nayo, wachana na yeye. Wacha kuanza kumkosoa, wacha ati kusema ati wewe ndio unajua. Hata kama mtu anahubiri namna gani, wacha kumkosoa, si kazi yako. Heshimu watumishi wa Mungu. Kitabu cha Wathesalonike, Paulo akawapea ushauri ya kuheshimu watumishi wa Mungu, maana alijua kuna baraka kwa kuheshimu watumishi wa Mungu. Mungu anataka kubarikiwe, lakini wewe ndio unazuia baraka zako, maana unaanza kujifanya kwamba mimi najua kuliko watumishi wa Mungu. Ninakuwa ni vibaya sana. Inakuwa yani Mungu akikaa pale anashindwa, watu, yeye ndiye anajua kukosoa watumishi wa Mungu. Paulo baka anawanyenyekea, anawaambia, I beg you brothers and sisters to pay proper respect to those who work among you, who guide and instruct you in the Christian life. Treat them with the greatest respect and love. Yani amesema wa dhamani, yani uwapende watumishi wa Mungu na uone nguvu za Bwana. Wakati utaheshimu watumishi wa Mungu, utaona njia zako zikifunguka. Wakati ambapo utaheshimu watumishi wa Mungu, ujue Mungu atakuwa karibu na wewe. Lakini wewe unadharau watumishi wa Mungu. Wewe ndio unajua kusema mtumishi wa Mungu akipatikana kwa kashfa, wewe ndio unakuwa unatangaza. Akipatikana kwa shida, wewe ndio unakuwa redio. Wewe ndio unajua kuambia watu vile unajua mambo ya watumishi wa Mungu. Wachana na mambo ya kudharau watumishi wa Mungu. Ndio Kenya iinuliwe. Watu wanaongea kuhusu watumishi wa Mungu vibaya sana. Unapata pale kwa mabezes hizo za pombe, za chang'aa, za ni watumishi wa Mungu. Umeona ule, umeona ule, umeona ule, si kazi yako. Wewe shughulika na biashara yako, achana na watumishi wa Mungu. Mungu anataka akubariki. Mungu anataka uone uzuri wake. Biblia inasema believe in the word and will be established. Believe in the prophet and will prosper. Wakati ambapo unaweka mtumishi wako karibu, unapata baraka. Mi nimegundua hii siri. Ukiangalia viongozi ambao ni au viongozi wa mbele wako na mtumishi wa Mungu ambaye ako karibu nao. Hiyo ni siri nimegundua. Ukiangalia katika mambo ya siasa, wacha tuangalie katika hii eneo bunge la Embakasi. Unapata yule ambaye alikuwa mbunge wa hapa David Mwenje alikuwa ameweka askofu karibu naye, alikuwa anaitwa Bishop Wafula. Ndio maana ungeweza kushinda Mwenje, maana alikuwa na extra force ya mtumishi wa Mungu. Angalia yule ambaye yule alikuwa anaitwa John Ogutu Omondi. Yule alikuwa karibu naye alikuwa Bishop Phiri. Ndio unapata watu kama hawa, unapata mtu unaona ulegevu wake, lakini bado Mungu anawapea kibali, maana kuna mtu wa Mungu ambaye anafanya ile, anachochea ile ufanisi, anachochea nguvu za Bwana, anapata ushindi. Lakini wewe pale hauna mbele wala nyuma, na ndio unajua kusema kuhusu watumishi wa Mungu, na maisha yako itazidi kuwa mbaya.
Wakati ambapo unadharau watumishi wa Mungu, wakati ambapo unawasema vibaya, wakati ambao unawadunisha, wakati ambao unawaonyesha kana kwamba si vitu, ujue Mungu atakuadhibu. Kuna kitu inafaa ujue. Mtu wa Mungu, nitafunza siku moja kuhusu mkono wa Bwana juu ya watu wake. Ukiangalia Nehemia, mkono wa Bwana ilikuwa juu yake. Ukiangalia Ezra, mkono wa Bwana ilikuwa juu yake. Watu wa Mungu, mkono wa Bwana inakuwaga juu yao. Kwa hivyo wakati wowote unamtusi, ujue hiyo mkono inaweza kukutandika virahisi sana. Mkono wa Bwana iko juu ya watu wa Mungu. Na nataka nikusomee kitu ambacho umeisoma mara nyingi sana, utashangaa. Utagundua ulinzi iko pia kwa watumishi wa Mungu. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu anaenda pale, hakuwagi peke yake. Nguvu za Bwana ziko juu ya maisha yake. Nguvu za Bwana zinamwandama. Nguvu za Bwana ziko pamoja naye. Kwa hivyo wewe wakati ambapo unamtusi, ujue kwamba Mungu ako pamoja naye. Nataka tusome kitu ile ambayo tumeisoma mara nyingi sana, kitabu cha Isaia 54 kuanzia 17. Biblia inasema hivi, but no weapon will be able to hurt you. No weapon will be able to hurt you. Hakuna silaha itaumiza mtumishi wa Mungu. Ile silaha yako ile unataka kupiga mtumishi wa Mungu haitaweza kunawiri, haitafaulu. No weapon will be able to hurt you. Itaumiza huyu mtu. Haita, wewe ndio itakuumiza, maana hatima yako itakufa. Tuendelee. But no weapon will be able to hurt you. You will have an answer for all accuse you. Yule ambaye anaongea kinyume na maisha yako, ujue utakuwa, Mungu anasema kwamba utakuwa una condemn hiyo sauti, hiyo ulimi ambayo unatusi mtumishi wa Mungu, ujue Mungu ataifanya nini? Ataihukumu hiyo ulimi unatumia, hiyo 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 hiyo, Mungu ataweza kuihukumu. Ukiendelea, I will defend my servant. Mungu anasema atampigania, atamlinda mtumishi wake, and give them victory. The Lord has spoken. Atamlinda mtumishi wake. Wewe unataka kupigana na Mungu, mtu ambaye Mungu anamlinda, utashinda namna gani? Wewe ndio unajua kutoa timeme, unafanya mtumishi wa Mungu Harrison, nani James Ng'ang'a anachekwa kila mahali. Wewe unatusi watumishi wa Mungu, unatusi Pius Mwiru pale, unatusi Kitonga pale, unatusi, yani wewe tu kazi yako ni kutusi watu tu. Unatusi huyu, unatoka huyu, unaenda huyu, ukienda huyu, unaenda huyu. Hiyo ndo kazi unafanya. Ujue kwamba Mungu anawalinda na atawapea ushindi juu ya maisha yako. Ningependa tufanye uamuzi siku ya leo. Kama umekuwa na hiyo tabia ya kutusi watumishi wa Mungu, ningependa utubu wakati huu. Sema kwamba nimekosa sana, nimejizuia baraka kwa ajili ya kutusi watumishi wa Mungu. Nimekosa kufanya ile kitu Mungu anataka kwa ajili ya kutusi watumishi wa Mungu. Siku ya leo natubu kwa makosa ambayo nimeyafanya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, siku ya leo umetufunza kwa kuheshimu na kutii na kupenda watumishi wako Bwana. Tuwezeshe tuweze kuwaheshimu popote walipo Bwana, tuwezeshe tuwapende na moyo wote, mfalme wa ajabu. Siku ya leo ni siku wakfu umeifanya Bwana, tunaomba baraka zako zimiminike maishani mwetu. Siku ya leo tunaomba ushindi wako idhihirike maishani mwetu. Siku ya leo tunaomba miujiza ituandame katika jina la Yesu Kristo. Bwana, siku ya leo tuweke kwa umoja, kwa upendo na baraka. Mfalme wa ajabu, tuwakabidhi nchi yetu mikononi mwako Bwana, tunaombea amani, mfalme wa ajabu. Bwana, wape viongozi hekima Bwana ya kutuongoza kulingana na mapenzi yako Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kututembelea, tuko pale katika soko ya MUKURU RELI Market, kando ya shirika ya reli hapo Donholm. Ingia pale chumba namba 245. Namba 245 utatupata pale, tuko tu pale langoni.
Ingia pale ubarikiwe pamoja. Vile vile pia unaweza kunipigia simu ama uniandikia arafa, nambari ikiwa 0725102528. Barikiwa sana, Mungu akuinue, akuhifadhi na akulinde hadi tupatane wakati mwingine. Shalom.